NabiiMussa alayhi salatu wassalam, siku alipata joto kali, falyataraddad yamina wa shimala ay shay'in indahu an-nahra kad an aghsil, akahangaika kule na kushoto, wapi kuna mto na jabal, akaelekea akazama, akakoga koga, akatoka. Kumbe baadhi ya wafuasi wake wakamuona wakati anatoka kukoga, kaambia Musa, tumekugundua unabusha Musa. Kumbe hata hawajamuona. Wamtie tulejekejeke la moyo kumwadhibu. Kaambia Musa unabusha. Mimi nabusha? Kaambia yeye unalobusha, tunakuona unatoka kukoga kule, tumekuchungulia bwana, unalobusha bwana wewe. NabiiMussa alighadhibika, akaambia ya Rabbi, Mola wangu, unawasikia wafuasi wangu wanavyoniambia, ya Rabbi, a'ma lahum min absarihim, pofua macho yao, abkam lahum min afwahihim, wafanye bubu, wakamate midomo yao wasiseme kitu. Nini Musa, istakir, tulia Musa, kwani busha unalo huna Musa? Asema sina busha. Unaghadhibika nini basi? Kitu gani cha kukera, cha kuwaapiza na kutema maneno makali makali? A'ma lahum min absarihim, pofua macho yao, abkam lahum min abkamihim, wafanye mabubu, wananiadhiri, wananitukana mbele za watu, mimi ninabusha? Mimi sina busha ya Rabbi. Akaambia sikiliza Musa, ana an'amtuhumul ibadi laylan wa nahara, ana an arzuquhumul ibadi laylan wa nahara fa innahu yashtumuni ibadi, hawa waja wangu na waruzuku, hawa waja wangu na wapa neema, hawa waja wangu na watumikia, hawa waja wangu mimi wananitukana. Iwe Musa we upande hasira kama hivi. Hasira akazishusha. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha wa idha ma ghadibuhum yaghfirun. Kapanda hasira tena, basi wanazishusha, wanaziangusha chini, wanatia udhu ili wasije wakachuma dhambi kutokana na hasira zao na ghadhabu zao. Aina ya tatu ya ghadhab, aina ya tatu ya dhambi, namna njia ya kuchuma adhabu, kuchuma dhambi: kibri, hasad, ghadhab pamoja na shahwa, matamanio. Hili akalisemea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharu nnasu sayughriquhum nara hadhihi dhunuba shahwa, wengi wengi, aktharuhum nnasu sayudkhiluhum nara bihadhihi shahwa, wengi miongoni mwa watu watakaoingizwa motoni kwa madhambi ya matamanio. Matamanio yamekamata nafasi kubwa. Siku miongoni mwa masiku malaika wakasema, ya Rabbana, Mola wetu, nahnu ishna fawqa samai raghbatan alaina an narahu liibadi haulai fil ardi. Ya Rabbi, Mola wetu, tunaishi mbinguni, lakini tunatamani Mola wetu, hebu tuwaone hawa waja katika ardhi, hatujapata kuwaona. Allah akamwambia, la fanzilu samaa dunya indaha alabwaba faftahuhu wa raaituhu annahu ibadi fil ardi, nendeni teremkeni katika wingu wa dunia, kuna milango mtafungua, mtawaona waja wangu. Malaika wakasema, bahin bahin, furaha hani lana, twenzetuni. Wakateremka baadhi ya malaika kufika wingu wa dunia, wakafungua milango kutuangalia tu basi. Ya Rabbi, takfi hasbuk, inatosha basi. Kwa nini waja wangu? Sema haulai linsanu indahumul majnunun, hi ya Rabbi, hawa wanadamu wana wazimu. Akauliza kwa nini? Hi, wengine wanabaka, wengine wanasokota, wengine wanaua, wengine wanadhulumu, wengine wanalewa, wengine wanafanya madhambi hasemeki. Ya Rabbi, ahaulai ibadaka linsanu lmajnunu, hivyo waja wako hawa ya Rabbi wana wazimu? Akaambia hawa wana wazimu, hawa wana matamanio. Hi, wana akili lakini akili wanazo, wana matamanio ambayo matamanio nyinyi hamna. Hii ataiweje ya Rabbi? Ndio matamanio yapelekee wao wayatende haya? Akisema naam, ndio matamanio si mchezo. Tazama katika Suratul Jathia ya 23, Allah anasemaje? Afaraita alladhi takhadhu ilahahu hawa, mmewaona wale ambao basi yale matamanio yao wamefanya kama waungu wao, yanawaongoza matamanio yao, yale matamanio yao ndio yanawaongoza. Utafikiri labda Mola wao ndio aliowaambia wafanye hayo.
Malaika walitustajabia, akasema ya Rabbi, hivyo kwa nini afanya hivi? Hayo matamanio. Hapa tumuombeni Mwenyezi Mungu sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ya mwisho mwisho mwaka 632 karibu ataondoka katika dunia, akayasema haya: balighu wa baligha fatuzawijuhuma, baleghe mwanamme na baleghe mwanamke waozesheni. Wa in taakharhuma, ukiwachelewesha jamani hao, sayati min ba'di fitna, zitakuja fitina. Watu wakichelewa kuoa fitna zitakuja. Tunazitambua hatuzitambui? Mwenye kichochoro hichi, mwenye kichochoro kile, mwenye wahalum majara, mpaka vijana baadhi yetu tunabadilisha kauli. Vipi bro, yuko wapi Duli? Ah, kenda chukwani hapo kuna isti yake ndogo. Kumbe isti kenda kwa mwanafunzi. Tumefahamiana? Ah, kenda kwa isti hapo kidogo. Ah, bwana nakosta bwana, hey. Na basi langu, ujue mwanamke wa gharama, fedha nyingi. Hey. Na komvo langu linanihangaisha hangaisha, samahanini, makomvo wanawake wa bara. Yaani alimradi binadamu tunatafuta kila maneno mabovu mabovu mabaya ili tufiche fiche zile dhambi zetu. Wahaluma jara. Tuna nini sisi? Kwa sababu aina nne za dhambi ndizo zinazotushughulisha. Kila mmoja ajiesesi vizuri. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tuzisabu nafsi zetu, kitu gani, aina gani ya dhambi inayotushughulisha. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua hasa nini kinachonithakilisha mimi katika nafsi yangu katika aina nne kuu za dhambi. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu makubwa na madogo, ya siri na dhahiri, tunayojua na tusiyojua, rabbal alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa arda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi nurayn zaki wa Ali lafi radi wa an sittati al-baqin. Allahumma irfa 'anna al-ghalaa wal-balaa wal-fakhshaa wal-munkar wal-jabr wal-hab wal-qaht wa ta'na wa ta'un wal-fitana ma dhahara minha wa ma batan min baladina hadha khassa wa min buldan al-muslimina ma'a al-qura amma innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana sallim al-hujjaj wal-ummar ila baytika al-haram wa sa'irina qabra nabiyyika rasul alayhi salatu wa salam wa sa'ir al-musafirina fi barrika wa bahrika wa jawika min al-muslimina ajma'in. Allahumma rabbana ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhkurun. Udhkuru Allah al-'azim al-karim yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Allahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.